Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Hatimaye siku ya leo wameweza kutoa majibu kuhusiana na kesi ambayo iliweza kufunguliwa na klabu ya soka ya KMC Kino Boys kuishtaki klabu ya soka ya Simba kwa kuweza kumsajili mchezaji Awesu Ali Awesu, ambapo wao Kino Boys waliweza kulalamika kwamba Simba imemsajili mchezaji ambaye bado alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya KMC. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wao KMC, tunaona kwa mujibu wa mwanasheria mara baada ya TFF kuweza kulisikiliza shauri la mchezaji anaofahamika kwa jina la Awesu Ali na Simba, basi kwa upande mwingine kupitia mwanasheria wa klabu ya soka ya KMC mara baada ya kutoka nje mbele ya waandishi wa habari waliweza kufunguka na kusema kwamba wao wanachotaka ni kwamba walipwe milioni 200 kama Simba wanamhitaji Awesu Ali Awesu. Na ikumbukwe kwa mujibu wa Awesu Ali, yeye alikuwa akisema kwamba ameondoka ndani ya klabu ya soka ya KMC, lakini kuondoka kwake alikuwa bado na mkataba wa mwaka mmoja na klabu hiyo, lakini katika mkataba ambao aliusaini na KMC kulikuwa na kipengele ambacho kinasema kama Awesu akitaka kuondoka basi anatakiwa kutoa milioni 50 ili aweze kuondoka. Sasa Awesu aliweza kuweka milioni 50 katika akaunti ya KMC na KMC wao waliweza kuzirudisha hizo milioni 50 kwa mchezaji Awesu Ali Awesu, kwa sababu wao wanaamini kwamba mchezaji Awesu kama alitakiwa kuondoka basi anaweka milioni 50 kweli, lakini timu ambayo inamhitaji basi wakae mezani wazungumze. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa mujibu wa mwanasheria, wao wanaamini kwamba Awesu bado ni mchezaji wao, ndio maana wakaweza kuirudisha fedha ile, kwa sababu wanaamini Simba ni klabu ambayo wanaweza wakavuna fedha nyingi zaidi ya milioni 50. Sasa kwa mujibu wa majibu ambayo yameweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ni kwamba wameweza kuishauri klabu ya soka ya KMC pamoja na klabu ya soka ya Simba na Awesu Ali wakae chini walimalize hilo sakata wao wenyewe, kwa sababu ifahamike kwa upande mwingine hilo sakata linaweza kumalizwa na vilabu hivyo viwili. Kwa hiyo TFF majibu yao ndio hayo kwamba Simba na KMC wakae chini wazungumze kama biashara itafanyika tena ama kipi ambacho kitakwenda kutokea, basi kwa sababu wawili wanapokaa kunaweza kutumika busara na jambo likaenda vyema. Kwa hiyo hao ndio majibu ya TFF, lakini kupitia mchezaji mwenyewe Awesu Ali Awesu ameweza kutoka hadharani mbele ya waandishi wa habari na kufunguka na kusema kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na kuelekea katika ligi kuu ya NBC atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba ni klabu ambayo alikuwa akitamani kuichezea kipindi anaanza kucheza soka nchini Tanzania. Kwa hiyo ikitokea dili hili likafa, basi yupo tayari kustaafu soka na si kurudi kuichezea klabu ya soka ya KMC, kwa sababu anaamini ndoto zake ni kuichezea moja ya klabu kubwa nchini Tanzania, na hatimaye ameweza kuja kubahatika kuchaguliwa na kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mchezaji Awesu Ali yupo tayari kustaafu soka kama KMC wakiendelea kumng'ang'ania, lakini yeye kwa mujibu wa kipengele cha mkataba anasema kwamba yeye ni mchezaji ambaye alitakiwa kutoa milioni 50. Kwa hiyo tayari alishalitimiza hilo, lakini KMC waliweza kuzirudisha fedha hizo. Kwa hiyo kwa mujibu wa TFF kwa sasa wanasubiria kuona Simba Sports Club sambamba na KMC wakikaa chini wakiweza kulimaliza sakata hilo. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi TFF watarejeshewa mrejesho, kisha moja kwa moja. Kwa upande mwingine, kama kila kitu kitakuwa sawa, basi Simba wataweza kumsajili mchezaji Awesu Ali katika system ili aweze kutumika katika mechi ambazo Simba watakwenda kuzicheza za ligi kuu kuelekea katika msimu mpya 2024 2025. Na ikumbuke Awesu Ali ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo mshambuliaji ambalo kwa sasa anacheza Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo mchezaji huyu anaamini ana nafasi kubwa ya kuweza kupata namba katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Na habari njema ni kwamba Yusufu Kagoma sambamba na Valentino Mashaka sakata lao limemalizika na hao kwa sasa ni wachezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa Awesu Ali kinachosubiriwa ni Simba kukaa mezani na klabu ya soka ya Kino Boys. Tuambie eneo la comment, nini wachezaji wengi wanaosajiliwa ndani ya Tanzania wanakuwa na migogoro ndani ya klabu ya soka ya Simba? Hebu dondosha maoni na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.